Walipita na walishinda, na sisi tunapaswa kushinda. Mungu anachotafuta, anataka akae kwenye moyo wako, anataka aone unyenyekevu ndani yako, anataka aone utii ndani yako. Pasipo utii huwezi kumuona Mungu. Wafilipi 2:8-9. Wafilipi 2:8-9.
Wafilipi 2:8-9.
Ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyenyekea, Yesu mwenyewe alinyenyekea mpaka mauti. Lakini aliponyenyekea, kilichofuata baada ya unyenyekevu, Mungu alimuinua. Alimkirimia jina linalopita majina. Kwa hiyo usiponyenyekea, kuna vitu vingi sana unapishana navyo. Vile unavyoweza ukaona ukakutana na jambo lakini ukaamua kujiinua wewe, kumbuka kuna vitu vingi sana unaviondoa katika maisha yako. Lakini utakaponyenyekea mbele za Bwana mpaka mwisho, manake Mungu lazima kuinue, atakutofautisha na wale wanaokuzunguka. Haleluya. Haleluya. Amua kunyenyekea ili umuone Mungu juu ya maisha yako. Amua mwenyewe. Usipoamua hakuna atakayekusurutisha. Mungu sio dikteta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio dikteta, ila wakati anapotaka kuna vitu vingine vinaweza vikatokea. Isaya 66 mstari wa 2b. Isaya 66 2b. Tunaangalia neno la Mungu.
Isaya 66:2b. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini anasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya mtu ambaye Mungu atakayemwangalia. Unaposikia neno la Mungu hili unalichukulia, unalifanyia kazi kiasi gani ili likutoe mahali ulipo? Mungu atakuangalia. Sasa Mungu akikuangalia, kumbuka hakuna kibwengo atakayekaa mbele yako. Haleluya. Mungu akikuangalia hakuna msukule atakaye mbele yako. Mungu akikuangalia hakuna uchafu utakaa mbele yako, kwa sababu mnyenyekevu, umenyenyekea mbele za Bwana.